Kwa jina la Yesu. Utasababisha ajali na umwagikaji damu. Achia biashara za watu. Toka kwa jina la Yesu.
Amina, msikilizaji wa 93.3 Divine FM Radio, Ben William anakuambia Imela. Tumefungua naye kipindi cha kifungua kinywa na kipengele cha pata ufahamu, ikiwa leo ni siku ya Jumanne njema kabisa ambayo tumekutana tena katika kipindi hiki, na nikusihi tu endelea kwa pamoja nasi ili uweze kupata ufahamu zaidi na zaidi. Lakini cha msingi wadhamini ni kanisa la Christian Gospel Revival Assembly CGRA ambalo lipo Shunu hapa wilayani Kahama. Lakini habari njema ni kwamba kongamano la kitaifa la kanisa la CGRA litaanza tarehe 25 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 7, ambapo kongamano hili linaambatana na kongamano kubwa la kina mama, ambapo kongamano litakuwa linaanza saa 2 kamili za asubuhi mpaka saa 7, na baada ya hapo basi kongamano la kina mama linakuwa linaendelea. Watu wa Mungu kutoka sehemu mbalimbali ikiwemo nchini Kenya watakuwepo kwenye kongamano hilo, kutoka Dar es Salaam, Mbeya, Pwani watakuwepo pia, lakini mtu wa Mungu Askofu Jovin Mwemezi atakuwepo kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo wewe tu cha msingi jiandae mapema, na ukisikia tangazo hili basi ni vizuri ukamkaribisha pia ndugu yako, jamaa, rafiki, jirani, inakuwa inapendeza zaidi. Cha msingi pia kuna fursa, kuna shughuli mbalimbali za mikono ambazo zitakuwa zikifanyika kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo ukija ujiandae pia kwa ajili ya kujifunza mambo mbalimbali kupitia kongamano hilo. Hawa ndo wadhamini wa kipindi hiki cha kifungua kinywa na kipengele cha Pata Ufahamu. Mimi naitwa Lucia Sylvester Nyamasheki, hapa studio ninaye mtu wa Mungu. Lakini leo kwenye Pata Ufahamu tunapata ufahamu kuhusu somo linalosema chanzo cha kuharibika kwa misingi yenye haki ni nini?
Ya mwenye haki.
Chanzo cha kuharibika kwa misingi ya mwenye haki ni nini? Endelea tu kwa pamoja nasi na ushiriki tu kupitia namba 0767862775, namba nyingine 0688105435. Shalom, shalom mtu wa Mungu.
Shalom, shalom.
Shalom Maranatha, karibu.
Amen. Amen. Basi twende tukamshukuru Mungu. Mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu wa majeshi, tazama mbingu zimejaa utukufu wako. Jina la Mtakatifu Yesu limeinuliwa, limetukuka, limeinuliwa juu ya mataifa yote. Yeye ni Bwana juu ya mataifa yote. Yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Mungu wa miungu. Yeye ni Baba wa wote wenye mwili wanaolicha jina lake. Yeye ni Jehova Shama, aliyeko atakaye kuweko milele yote. Yeye ni El Shaddai, anayetosheleza, anayejali, anayelinda, anaitwa Bwana wa majeshi, aliyepewa mamlaka juu mbinguni na duniani, na kila kiumbe na kila chenye mwili lazima kikiri jina lake, na kila mwenye ulimi akiri ya kwamba Yesu ni Bwana juu ya mataifa yote, na hakuna Mungu mwingine aliyepata kuweko kabla ya kuwekwa misingi ya ulimwengu, wala hajawahi kuumbwa mwingine ila yeye anaitwa Yahweh Jehova, Mungu wa Israeli, aliyevaa mwili akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, aliyetukirimia nguvu na uweza wa kushinda dhambi, wa kushinda nguvu za giza, wa kushinda mamlaka za kipepo, mamlaka za nyoka, nge na nguvu zote za yule adui ziko chini ya mamlaka ya watoto wenye haki au wana wa Mungu walioitwa kwa jina lake. Baba, ninakushukuru kwa ajili ya siku ya leo ambayo umeifanya kwa utukufu wako. Amen.
Amen.
Basi nikukaribishe tena kwenye somo ambalo nililifundisha siku ya Jumapili, na nilisema ya kwamba nitakuja kulifundisha kwa kina zaidi au kwa ufasaha zaidi ili watu waweze kujua jinsi gani misingi yao inaweza ikaharibika au ikabomolewa na waweze kutengeneza misingi mipya ili waweze kufurahia baraka za Mungu kwenye maisha yao. Na leo tutaona chanzo cha kuharibika kwa misingi ya mwenye haki. Na nilijaribu kuainisha nini maana ya misingi na kwa nini misingi ya mwenye haki inaweza ikaharibiwa au ikaharibika au ikabomolewa. Na nilieleza ya kwamba msingi ni kitu ambacho kimebeba vitu vingine au vitu vingine vinakaa juu yake. Tuchukue mfano ardhi ambayo tunakaa ndio msingi wa sisi kuwepo. Na hata ukiangalia mwanadamu ametokana na ardhi, ametokana na mavumbi ambao ndio msingi wa maisha ya mtu. Kila mwanadamu anaishi juu ya msingi wa ardhi ambao umetengenezwa na Mungu, na ndio mahali ambako watu wanasimamia vitu vyao vyote wanavyovifanya, wanavyovitafuta vinawekwa juu ya huo msingi. Maisha ya mwanadamu yote yako juu ya ule msingi. Ardhi ikiwa imelaaniwa au imenenewa mambo yoyote yaliyo ya mabaya au yaliyo kinyume na maisha ya wale walioko juu ya huo msingi, basi huweza kuharibikiwa. Kwa hivyo kama nilivyosema ya kwamba msingi ni kitu kinachobeba vitu vingine au kinachobeba kitu kingine. Na pia msingi kwa lugha ya Kiswahili, lugha nyepesi, ni mtaji ambao unaweza kusababisha uzalishaji wa aina fulani ya mali au aina fulani ya vitu. Na katika lugha rahisi zaidi huenda ikaeleweka, watu wengi misingi yao ni miguu walionayo wanayosimamia. Mfano, miguu yako ikipigwa ukashindwa kutembea, maana yake tayari msingi wa maisha yako umebomolewa. Kwa hiyo tuna misingi mingi ambayo tunaisimamia, lakini kuna msingi mmoja au misingi baadhi ambayo ikibomolewa kwenye maisha ya mtu kila kitu kinaharibika. Kwa hivyo mwanadamu amepewa miguu, na iko miguu ya aina mbili kama nilivyokuwa nafundisha kwenye ile nukuu kwamba iko mikono ya rohoni na iko mikono ya mwilini. Kuna watu ambao wamezaliwa wakiwa hawana mikono kabisa, lakini wana uwezo wa kufanya vitu vikubwa kuliko watu ambao wana mikono miwili. Kwa hivyo huyu mtu anakuwa hana mikono by nature ya physical ambaye haionekani, lakini ukimwangalia mtu huyu jinsi alivyo, wewe kwa macho ya kibinadamu unamuona kama hana mikono, lakini yeye anatambua kwamba mimi ninayo mikono, ninao uwezo wa kufanya kitu. Niliwahi kutoa mfano wa mama mmoja ambaye alizaliwa akiwa hana mikono kule Kenya. Wakati nilipokuwa nasikiliza kwenye television ya Channel 24 ya kipindi cha Mgaga na Upwa, na walifanya utafiti, waandishi wa habari wa nchi za nje kama Kenya ni watafiti, lakini si waandishi wa habari wa kwetu huishia kudaka taarifa zinazotoka kwenye mitandao au kwenye taarifa zingine za vyombo vingine vya habari, lakini hawafanyi habari za uchunguzi. Huko ni kukosa mikono ya rohoni au kukosa misingi ya kazi ambayo wewe unaisimamia. Kwa hiyo tukaona ya kwamba huyo mtu, huyo mama, baada ya yeye kukua akaanza kuwa mbunifu wa uchoraji wa picha, na picha zile zilikuwa zinashangaza watu kwa sababu alikuwa hatumii mikono, kwa sababu alikuwa hana mikono ya maumbile, alikuwa akitumia kinywa chake. Kile kinywa kinaweza kuchora picha, yani mtu anakuwa ni halisi, ile picha inafanana na inakuwa identical. Kwa hivyo inafanana na uhalisia wa sura ya mtu, na ilivutia watu wengi baada ya kazi zake kuwekwa kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, watu kutoka Marekani, nchi za Ulaya kwenda kuangalia mwanamke asiyekuwa na mikono ya kimwili akifanya vitu vikubwa kuliko watu wenye mikono ya kawaida. Kwa hivyo misingi ya maisha ya mtu inategemea mahali alikosimamia, na huo msingi kama umejengwa katika uimara, maana yake unaweza ukabeba vitu vingi kwenye maisha yake. Tunaelewa mwanadamu ili aweze kusimama anahitaji aweze kuwa na miguu, na akiwa na miguu lazima asimamie hiyo miguu, atembelee miguu hiyo, akimbilie miguu hiyo, aweze kuruka kwa kutumia miguu hiyo. Na pia ili aweze kutembea anahitaji kuwa na miguu. Chochote kile unachotaka kufanya, kukanyaga, kumiliki, kutawala, miguu ina kazi yake kama msingi wa mtu. Nataka nijaribu kukufungua ufahamu wako juu ya misingi ili uweze kuelewa msingi ni kitu ambacho kimebeba vitu vingine. Miguu ndio msingi wa mtu. Kama wewe una miguu ya mwilini, maana yake msingi wako umebomolewa, lakini unaweza ukapewa miguu ya rohoni. Tunaona kuna watu ambao hawana miguu kabisa, lakini wanaweza wakafanya vitu vikubwa. Kuna watu ambao hawana miguu, lakini wanaweza wakashona kwa kutumia cherehani za mikono. Kuna watu hawana macho, lakini wanaweza wakashona viatu. Nilikuwa naangalia mtu mmoja amezaliwa kipofu kule Kenya, anashona viatu vya magereza. Yaani hana macho, lakini ana uwezo wa kubuni viatu, buti za jeshi, buti za magereza, buti za polisi, anashona. Lakini tuangalie tuna watu wangapi hapa Tanzania wamesoma mpaka vyuo vikuu, wengine wameishia darasa la 7, wengine form 4, wengine form 6, wengine kabisa wana elimu. Lakini walio na uwezo wa kufanya vitu vikubwa ni wale ambao hawana elimu, lakini wana mikono ya rohoni, wana macho ya rohoni, wana miguu ya rohoni. Na hapa ninataka nijenge msingi ili uweze kuelewa kwa nini huwezi kuthubutu kufanya kitu chochote kwenye maisha yako, kwa sababu misingi ya maisha yako imebomolewa. Na tunaweza tukaangalia misingi ya kiroho inapokuwa imebomolewa, nini kinachotokea? Leo tuna shida kubwa sana. Baada ya kumhubiri Kristo kwa mataifa yote na baada ya watu kuokoka au kulijia jina la Yesu na kuanza kuamini, kwa sababu misingi yao siyo ya kimungu, ni misingi ya kipepo, ni misingi ya nguvu za giza, wanakuja kuchanganya na mamlaka ya kiungu na mamlaka za miungu na mamlaka za giza. Baadaye matokeo, ile misingi haiwezi kustahimili kubeba vitu viwili vilivyo tofauti. Kwa hivyo uona hali ya mtu kushambuliwa au kuchanganyikiwa kwa sababu amesimama kwenye msingi asiyouelewa. Tunaona watu wengi wanakuwa kama vichaa vile na hawaelewi kile ambacho anakiamini, na hawaelewi hata neno la Mungu linaweza kuwasaidiaje kutoka kwenye yale matatizo. Wanakimbilia labda kwangu kwa ajili ya yale matatizo aliyoyapata, kwamba nisaidie. Cha msingi, unapoamua kuokoka, uliamini jina la Yesu na uamini neno lake na uishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu bila kutegemea kitu kingine. Huo ndio msingi wa wokovu, kuliamini jina la Yesu na kuamini neno la Mungu bila kutegemea kitu kingine. Na kama unaweza ukachanganya watu wa huku, anaombewa, baadaye anarudi kwa waganga au ndugu zake au wazazi, wanamlazimisha kumnywesha dawa, wanazidi kumharibu zaidi, kwa sababu wanabomoa ule msingi wa kwanza uliojengwa katika imani ya wokovu. Unapochanganya nguvu za Mungu na nguvu za shetani, lazima hali ya mtu yule iweze kuwa mbaya, na hatimaye mnaweza mkamuua bila kufikia umri wake mtimilifu.
Pengine niseme kwa tafsiri nyingine, tunaweza tukasema misingi ni vyanzo vya kila jambo lolote, na nimejaribu kufanya hivi au kutafuta sana kila chanzo cha vyanzo hivyo ni misingi, maana hakuna jambo lolote linaloanza lisilokuwa na msingi wake hapa duniani, na hata dunia ina msingi wake. Na Mungu anazungumza na Ayubu jinsi ambavyo alivyokuwa akiumba, anamuuliza Ayubu na akamjibu Ayubu juu ya yale ambayo yalikuwa yamemsibu, yalimchanganya, akawa anajiuliza kwa nini haya mambo yamenitokea, kwa nini mambo haya yamenipata. Lakini Mungu katika uumbaji wake anamuuliza, ulikuwa wapi nilipoweka misingi ya nchi? Wewe kama Ayubu ambaye umekutana na majanga kwenye maisha yako, umekutana na mapigo, umekutana na majaribu mazito, ulikuwa wapi wakati Mungu anaweka misingi? Haya sema kama ukiwa na ufahamu. Mungu anamwambia haya sema kama ukiwa na ufahamu. Na tena ule mstari wa 10, wewe Bwana hapo mwanzo ulitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi ya mikono yako. Ile kitabu cha Ayubu sura 34, 38, tunaona Mungu anamjibu Ayubu juu ya mawazo aliyokuwa nayo, juu ya mapito aliyopitia, juu ya majaribu mazito yaliyopitia, lakini Mungu anamwambia ulikuwa wapi? Kama Mungu amekuumba na akaweka msingi wa maisha yako, na wakati anapiga msingi wa dunia hakuwepo mwanadamu yeyote na hakuna awezaye kuhoji juu ya misingi ya Mungu aliyoifanya. Tukisoma kitabu cha Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9, Waebrania sura ya kwanza mstari wa 9, umependa haki, umechukia maasi. Kwa hiyo Mungu wako amekutia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzio. Mstari wa 10, wewe Bwana hapo mwanzo uliitia misingi ya nchi, na mbingu ni kazi za mikono yako. Haleluya. Tunaona Mungu ameweka msingi juu ya haki au ya kupenda haki, na anamwambia mwanawe Yesu kwamba amependa haki, amechukia maasi, kwa kuwa Mungu wake amemtia mafuta, mafuta ya shangwe kupita wenzie. Wenzie ni akina nani? Ni wanadamu ambao alivaa sura yake, sura yao, akafanana nao, na akaja kwa ajili ya msingi mpya, kujenga msingi mpya uliokuwa umebomolewa. Na tunaona kwa hiyo hapo ulipo kuna ardhi, na hapo ulipo kuna misingi ya ardhi hiyo kwa ajili ya kuibeba hiyo ardhi ambayo imekubeba wewe. Ikiwa misingi yake ikiharibika, kila mwanadamu anayeishi juu ya ardhi hiyo atapata shida au atapata tabu sana. Kwa hivyo tumepata kuona kuwa kila jambo lina msingi wake katika maisha na kulifanya liweze kusimama katika ulimwengu wa roho au wa kiroho. Tunaona kila mtu misingi yake ilivyo ndivyo na utumishi wake ulivyo. Kila ndoa ilivyo ndivyo na msingi wake ulivyo. Kila afya ya mtu ilivyo ndivyo na msingi wa afya yake ulivyo. Kila biashara ilivyo au ulionayo ina msingi wake ulivyo. Elimu ya watoto wako au elimu yako, msingi wake ndivyo ulivyo. Uzao wako ndivyo ulivyo. Mafanikio yako ndivyo yalivyo. Kwa hiyo ukiangalia msingi wewe wa maisha yako, vitu unavyovifanya, maisha unayoyaishi yanafanana na msingi wake. Kama msingi wako ni mbovu, kile kinachoonekana juu ya ule msingi na chenyewe kitakuwa na kasoro kulingana na ule msingi. Na tumeona baadhi ya vitu ambavyo ni misingi ya mtu, mfano utumishi, Au huduma, ndoa, afya, biashara, elimu, uzao na mafanikio ya mtu ina misingi yake. Maisha unayoyaishi yana msingi wake. Kama msingi wako umeharibika au umebomolewa, utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Niliwahi kufundisha kwamba je, maisha unayoyaishi ni maisha ya kwako? Na nilifundisha somo maisha ya mtu yanayolazimisha kuweko kwenye maisha ya mtu. Unaona, wewe unaweza ukaishi kwenye maisha ya mtu. Kwa mfano wewe Rusia, umeolewa kwenye familia na umeenda kwenye familia ambayo msingi wake si bora, sio bora. Sawa sawa. Kwa hivyo na wewe utakaa kwenye msingi ule ule ambao sio bora kulingana na kile kilichobeba maisha yenu au misingi ya maisha yenu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuangalia misingi ya kiroho ambayo imebomolewa kwenye maisha ya watu. Kusoma sio tatizo au kutokusoma sio tatizo. Kama nilifundisha nikasema, kusoma si kitu na kutokusoma si kitu. Jaribu ujinga uache kusoma. Kwa hivyo mwanadamu anatakiwa ajue misingi yake, tulikotoka. Na niliwahi kufundisha somo la asili ya mtu, na hapa tunajaribu kuchanganua tuone kwa nini vitu vingi vimeharibika. Taifa halina uchumi bora, taifa linayumba, halina mfumo bora. Na wakati nafundisha nilifundisha habari ya mfumo, na ninapenda sana mjue mifumo inayoongoza kulingana na misingi iliyowekwa. Kama misingi ni mibovu na mifumo itakayokuwepo juu ya ile misingi lazima itakuwa mibovu. Angalia kuasisiwa kwa taifa la Tanzania. Ni kitu gani kilichokosewa? Pengine ni misingi. Kwa nini kila kinachotoka hatuna watu ambao wanaweza kusimama katika maamuzi yao wenyewe? Wanakuwa bendera fata upepo. Wengi ni watu ambao hawana maamuzi yao wenyewe, ni wengi wape kama demokrasia ilivyo. Kwa hivyo hata mtu anaweza akanunua kura akasema ni demokrasia, mtu anaweza akauza haki yake akasema ni demokrasia, mtu anaweza akafanya chochote akaenda kwa mganga akasema ni kuabudu chochote kwa sababu ni imani ya mtu. Kwa hiyo usiguse imani ya mtu, kila anachokiamini ni sawa, ni imani ya mtu ni sawa. Kwa hiyo ni misingi mibovu. Kwa tunataka tujenge misingi ya kimungu ya kiroho kwenye maisha ya mtu ili asimame kwenye msingi ulio bora, ili taifa liweze kuwa na misingi iliyo imara ambayo inaweza kutoa watu. Kwa mfano Tanzania tuna watu wachache, asilimia kama 15 dhidi ya asilimia 85 za watu ambao wanaweza kuamua kufanya vitu au kufanya maamuzi yao bila kutegemea maamuzi ya mtu mwingine. Na tunawahitaji watu wa namna ile kusimamia misingi ambayo imewekwa ili kuwepo na mifumo endelevu isiyoweza kukatika katika. Mifumo endelevu isiyoweza kukatika katika inategemea misingi bora iliyojengwa. Na nimesema Tanzania tunahitaji watu wachache ambao wanaweza kufanya maamuzi kwa ajili ya watu wengine. Hiyo ni lazima tuwepo na watu, wawepo watu ambao wanawaamulia wengine. Sio wote wanaweza kuamua, kwa sababu inategemea uwezo wa mtu wa kufikiri, wa kuwaza, wa kupanga, wa kuamua na kutenda. Kwa hivyo kama misingi yako yatoka mwanzo imeharibika, tuchukue mfano familia ambazo ziko ruzi, yani familia ambazo hazijajengwa misingi yao katika Mungu, masuala ya kimungu au masuala ya kiimani, ni familia zinazoyumba, hazilei watoto wao katika misingi iliyokubalika ya kimungu, na watoto nao wanakuja kuwa walevi, wanakuja kuwa wavuta bangi na kadhalika, kwa sababu ya ile misingi. Kitu chochote kinachoota kutoka kwenye ule msingi inategemea ni msingi upi uliojengwa. Angalia watu wengi ambao wameharibika katika ndoa, inategemea ni ndoa gani mtu aliyozaliwa. Kama baba alikuwa ni muuaji wa wake wengi, hata watoto watakaozaliwa lazima na wao watafanya hivyo, kwa sababu ndio msingi uliowabeba. Hata kama baba yako alikufa, ule ndio msingi wa kwanza. Intermarried, ndoa za wake wengi, polygamist. Ni kweli, kwa sababu zamani wakati kuumbwa kwa dunia Kulikuwepo na ndoa za wake wengi na kukuwepo na ndoa watu walikuwa naoa, lakini tukija kuangalia misingi iliyoharibika, kwa hiyo mtu anaoa anaacha, anaoa anaacha, anazaa na watoto hawajulikani nani baba yao, nani mama yao, basi unakuta misingi imeharibika. Tunaona baadhi ya misingi ya mtu kwamba hiyo misingi ilivyo, kuna misingi iliyokushikilia kama msingi wa maisha yako au misingi ya maisha yako ambayo imeharibika, na ujue ya kwamba maisha yako utakuwa ni mtu uliye athirika au uliyeharibikiwa, kwa sababu utaishi maisha ya kutangatanga, unakosa makao, unakosa afya bora, unakosa ndoa bora, unakosa biashara bora. Kila unachokifanya kitakuwa hakina makao, hakitaweza kudumu. Maana yake ni kitu kinachotangatanga kisichokuwa na makao, kinakosa mahali pa kusimamia. Kuna watu ambao biashara zao toka mwaka 1935 walikuja Tanzania wakasajili majina ya kampuni ya biashara za babu, mfano JP Patel. Tumekuta watu ambao walianza biashara au Wahindi kutoka Asia ambao walikuja wakati wa ukoloni, waliletwa kwa ajili ya mashamba ya miwa na mikonge, na baada ya kustaafu walianzisha biashara zao kabla ya uhuru. Mpaka leo majina yale yana sound kwa sababu ya misingi mizuri ya familia ya kibiashara. Makampuni mengi unayoyaona, J Morgan, sijui nini, yote hayo yameasisiwa na watu ambao walikuwa na misingi mizuri. Mimi hapa niliwahi kufungua kampuni kama mbili. Nilifungua kampuni ya Heri Enterprise nikiwa Tabora, nikaenda Dar es Salaam nikafungua The New Way Company Limited. Lakini misingi ya maisha yangu huko nyuma haikuwa ya wafanyabiashara. Haikutoka kwenye misingi ya wafanyabiashara. Ilikuwa ni misingi ya wakulima na wafugaji. Kwa hiyo nilipojaribu kuingia au kuinteract kwenye mifumo ya kibiashara niliferi, kwa sababu sikujengewa misingi bora ya kibiashara au ya kuweza kusimamia kampuni, kwa sababu kila mahali unakoshika hapana makao, hapana pa kushika. Kwa sababu mimi nilivyolelewa, nilivyokulia, nilikuwa ni mtu wa kubahatisha bahatisha, unafanya hiki, unasomea hiki, unaenda kule, unafanya kile, kwa sababu hakuna misingi ambayo imekutengeneza ili uweze kuwa mtu wa namna gani. Wenzetu wa Asia wanaanza kumfua au kumlea mtu akiwa bado mdogo, anafundishwa biashara, na hata somo la biashara anaweza akafundishwa kulingana na baba yake alikuwa ni mfanyabiashara, na kama alikuwa ni daktari, mtoto anafundishwa, anapenda udaktari au unesi, mwisho anakuwa daktari na jina lile la baba yake la Patel linaendelea. Sisi hatuna majina endelevu ya kibiashara, ya kihuduma, ya kiuchumi, kwa sababu misingi ni mibovu. Mimi nilianzisha kanisa la Christian Gospel Revival Assembly baada ya kupata maono, si ndio? Lakini je, nitakapokuwa nimeondoka, ni nani anayeweza kusimamia msingi wa Christian Gospel Revival Assembly? Ni nani atakayeweza kusimamia Divine Radio ikaweza kuboom, ikafanya vitu vikubwa kama huyu mwanzilishi aliyekuwepo? Kama tunalea watu ambao hawako tayari kukaa kwenye ile misingi, sio rahisi kitu kile kikaendelea, kwa sababu watu hawataki kujifunza, hawataki kukaa ili waweze kuadapti mifumo ambayo ipo na kuwa waaminifu katika kusimamia. Ninatoa mifano hiyo kwa sababu tunapoona baadhi ya misingi ya watu imeharibika, watu hao kama misingi yao ilivyo, misingi iliyowashikilia, kama misingi yako ikiwa imeharibika, ujue maisha yako yatakuwa ni mtu wa kutangatanga usiyekuwa na makao. Vitu vyako vitakosa makao, biashara yako itakosa makao, huduma yako itakosa makao, afya yako itakosa makao, ndoa yako itakosa makao. Niliamua hivi, nilipoamua kuoa, nilioa kama mimi Mwemezi, sikuoa kama familia, na wala baba yangu hakuhusika kutoa mahali ili mimi aniolee mke. Niliamua mimi kuoa kwa sababu wakati wa kuoa ulifika na nikapata mwenzi ambaye Mungu alinipa.
Na nikasema nitatengeneza ndoa ya kwangu ambayo itakuwa ni tofauti. Sitaingiza familia yangu kwenye familia ya ukoo wangu au ya kabila langu. Lazima utengeneze ndoa ya kwako, huduma ya kwako ambaye haitachangamana na huduma zingine au ndoa zingine ili kuchanganyika na uharibifu. Na lazima ujue kitu chochote ambacho hakina makao huwa hakidumu. Na kama biashara yoyote utakayoianzisha haina msingi mzuri, haitaweza kudumu. Kwa hiyo ni muhimu sana kuwa na msingi ulio bora. Ukianza kuona uharibifu katika nafasi yako kwenye maisha yako, cheki msingi wako umekaaje, viwango vyako vya kiroho vikoje. Angalia, je, uko kwenye nafasi yako? Maana kila tofali linapowekwa juu ya msingi huwa halihami, huwa linakaa pale. Kama ni tofali la kwenye kona, linakaa kwenye kona, linakaba nafasi. Wana wa Mungu huwa hatukabi nafasi zetu. Kila mahali upo, vitu vyovyote unafanya, unachanganyika na mawazo mengine. Mtu akikwambia hiki unakidaka, unafanya hivi, yani hatuko kwenye misingi iliyo bora. Hata masuala ya kiimani, nilikuwa naangalia klipu moja, mama mmoja anaelezea kilichomtokea baada ya kwenda kwenye huduma ya mtu mmoja mkubwa sana. Akapewa mafuta akanywa. Baada ya kunywa mafuta akafukuzwa kazi. Misingi, kwa sababu hakuna mahali popote ambako tunaambiwa tunywe mafuta. Mafuta yanatiwa juu ya kichwa, mafuta yanapakwa juu ya kichwa, hayanywewi, hayakanyagwi. Watu wamekanyaga mafuta, watu wamenyushwa mafuta. Misingi, misingi. Na tutakuja kusikia mambo mengi, mambo mengi kwa sababu ya misingi iliyoharibika. Chanzo cha uharibifu wa misingi yetu ya wenye haki ni kwa sababu watu hawakai kwenye nafasi zao. Kama mimi nisingesimama kwenye nafasi yangu, Divine Radio isingekuwepo, wala CGRA isingekuwepo. Maana yake ningekuwa nayumbishwa na upepo wa elimu ya dunia. Kila kinachokuja unadhani ndicho chenyewe. Kuna watu ambao wanakopi huduma za watu. Let's say marehemu TB Joshua. Kuna watu wanaadapti mfumo wa TB Joshua. Kila kitu, hata jengo wanajenga kama TB Joshua, kuhubiri kama TB Joshua, kufanya maombezi kama TB Joshua, kila kitu. Leo kafa, utaadapti mfumo huo wapi? Manake yeye TB Joshua amejenga msingi wapi? Ameanzia wapi? Unajua msingi wake? Kwa hiyo watu wengi wanapenda kuiga. Kila kitu wanaiga. Aina mifumo ya nywele, rangi za kucha, mavazi, wanaiga. Mtu hawezi kusema mimi nitakuwa na mfumo huu wa uvaaji, mimi nitakuwa na mfumo wa nywele zangu hivi. Kila kitu kikija, wigi unabandika, yakija si manywele ya nini yale ya punda unaweka, kila kitu unaweka. Ni shida kwa kweli. Kukosa makao, kila kitu unaweza ukafanya, kila kitu unaweza ukaadapt. Yaani wewe ni vitu vya kukopi. Unachukua huku, unachukua, unachukua, unadhani kwamba ndio maisha halisia. Kuna watu wanaiga maisha ya wasanii. Wanapoona wana magari mazuri, majumba mazuri, yale mengine ni ya kwenda kukodi au wamepewa waigize, wala sio ya kwao. Wanapoona wanaume wamedredi nywele, unakuta mwanaume ameenda kudredi nywele kama mwanamke, anavaa hereni, anavaa mkufu, anaweka jino la bandia la shaba, yani wengine wanalegeza suruali. Vyote hivyo ni mifumo mibovu, mifumo mibovu iliyoharibika. Kama Tanzania tutakosa mfumo wa kuongoza siasa, wa kuongoza serikali. Serikali zozote zitakazoundwa zitakuwa zinayumba. Kila mara tutakuwa na sera mpya, itikadi mpya. Kila mtu anayekuja anabomoa ule mfumo wa kwanza, anatengeneza mfumo wa kwake. Kwa hivyo hatuwezi kusimamia misingi kwa sababu misingi imeharibika, au sisi ni watu walioharibikiwa kwa sababu ya misingi iliyotutoa, iliyotuzaa.
Wana wa Mungu, ni lazima kuwepo na msingi imara. Kwa mfano, msingi wa wokovu wa kikoloni haukuwa msingi bora wa kuwafanya Watanzania waliopokea Injili kutoka kwa wakoloni au wale walioleta Injili kuwafundisha watu kwamba yuko Mungu anayeweza. Walileta mfumo wao kwamba wao ndio Mungu. Wazungu wanakuhubiri Injili, wanakupa nguo, wanakupa chakula, wanakuambia wewe toa sadaka utaenda mbinguni, lakini hawakuambii baada ya maisha haya ya kupokea imani ya wokovu nini kinachoendelea. Unabaki hapo hapo kuambiwa acha dhambi uende mbinguni, na bado mbinguni hujaenda na wala hutaenda, kwa sababu mifumo ya misingi iliyowekwa haikuwa sahihi. Ni lazima tuwaambie watu ukweli kwamba misingi yako ikishaharibika hakuna mahali ambako unaweza ukakaa ukasimama. Imani ya wokovu maana yake ni nini? Na wokovu ni nini? Wokovu ni maisha mapya ndani ya Kristo Yesu, sio dini. Watu waliletewa dini, wakaletewa madhehebu, na watu wanajua dini kuliko Yesu ambaye ni mwanzilishi wa imani. Na wanasema dini ya Ukristo. Ukristo umegawanyika. Kuna Ukristo wa aina ya Kikatoliki, Ukristo wa aina ya Kipentekoste, Ukristo wa aina ya madhehebu fulani. Hakuna Ukristo wa namna hiyo. Yesu alileta maisha mapya katika yeye. Sisi wote tunatakiwa kuishi katika yeye anaye akaae ndani yangu na kuyashika mafundisho yake, huyo huzaa sana. Na Mungu anatarajia kuona wewe umeshika mafundisho yapi ili uweze kuwa mzalishaji, una mtaji wa kuzaa sana. Kila akaae ndani yake na kuyashika mafundisho yake, huyo huzaa sana. Leo tunategemea tumepandwa wapi, tumesimama wapi? Mbona watu wengi ni matasa? Utasa sio kutokuzaa watoto tu, na vitu vingine tunavyovifanya lazima viwe na matokeo. Je, hapo ulipo kwenye huduma yako wewe kama mchungaji unasema umeitwa na Mungu, kuna uzaaji au wewe unatunza kundi flock, na hao flock unawaita wa kwako, wa dini ya kwako? Je, Mungu alipotuanzishia imani hii alituambia twende tukawafanye kuwa washirika, kuwa watu wa dhehebu, kuwa waumini? Tunawaita waumini wa dini. Je, Mungu anajua, anatambua juu ya waumini? Mungu anatambua juu ya hiyo dhehebu? Kwa nini leo tunachanganya mambo, tunawachanganya watu? Wanadhani dini ndio chanzo cha mafanikio yao, na wanaambiwa kwamba dini ndio itakupeleka mbinguni. Hakuna dini inaweza kumpeleka mtu mbinguni, haipo. Ni Yesu peke yake ndio mwenye mamlaka yote juu ya mwanadamu aliyeko chini ya jua. Yeye ndiye anayejua kila mtu atampeleka wapi. Kwa hivyo tunapofundisha watu tuwaambie ukweli. Kuna mtu anakuambia hii dini ndio Pentekoste wa kweli, hii dini ndio dini ya asilia ya wokovu wa kweli. Lakini je, ni kweli? Dini hiyo imeanzishwa wapi? Basi nisiende mbali zaidi, nikwambie kile ambacho Roho wa Mungu amenituma nikwambie. Tumeona misingi ikishaharibika, na chanzo cha kuharibika misingi ni mafundisho. Mafundisho potofu, imani potofu. Tunajaribu kukarabati mafundisho. Tunajaribu kuiga mifumo ili tuweze kusimama vizuri, lakini si chanzo chema cha kujenga msingi wa imani ya mtu katika maisha yake. Maisha yako ya kiroho ndiyo yanayotengeneza maisha yako ya kimwili yaweze kuwa bora. Utumishi wako wa kiroho, ndoa yako ya kiroho, afya yako ya kiroho, biashara yako ya kiroho, elimu yako ya kiroho, uzao wako wa kiroho na mafanikio yako ya kiroho ndio vinavyozaa msingi bora wa maisha ya kimwili. Kama misingi ya kiroho imeharibika, lazima utaharibikiwa, utakosa makao. Twende kwenye sehemu ya pili. Nini maana ya mwenye haki?
Maana ya mwenye haki. Haki ni nini? Maana yake ni jambo lililoko kihalali kufuatana na sheria na agizo na hukumu za Mungu. Mungu kama hakimu, Mungu kama mwenye mwamuzi mwenye haki, amewazaa wenye haki. Maana sisi wote ni watoto wa Mungu, tumeliamini jina la mwana wa Mungu na tunahitajika kuishi maisha matakatifu sawasawa na yeye alivyotutengeneza. Yeye alivyo mtakatifu, yeye alivyo mwenye haki, anazaa wenye haki vile vile na anazaa watakatifu. Anasema kuweni watakatifu kama mimi nilivyo mtakatifu. Kwa hiyo tunaona haki ni jambo lililopo kihalali. Haleluya. Kwa hiyo haki maana yake ni jambo lililoko kihalali kufuatana na sheria ya Mungu iliyowekwa, hukumu za Mungu zilizowekwa, maagizo ya Mungu yaliyowekwa, yeye kama hakimu na mwamuzi mwenye haki juu ya watoto wake. Mungu ni hakimu na mwamuzi mwenye haki kwa sababu hukumu zake ni za haki na ni za halali. Hakuna kitu chochote ambacho Mungu amekisema juu ya mtu kisichokuwa halali. Uwepo wako ni halali, maisha yako ni halali. Ni lazima ukubali wewe kwamba wewe ni mwenye haki kwa sababu umehalalishwa kuishi. Hata mtenda dhambi anaishi kihalali duniani kwa sababu Mungu amemuumba kwa neno lake na anaishi kulingana na maagizo yake. Hatuzungumzii juu ya tabia na maisha yake yaliyo kinyume na Mungu au uasi anaoishi. Tunazungumzia juu ya mtu aliyeko juu ya nchi, aliyekaa chini ya dunia au chini ya mbingu, kwa sababu anaishi kihalali, anaitwa haki. Kuna haki za mtu, hata kama ni mwizi ana haki zake. Kuna haki za watoto, kuna haki za mtu, kuna haki za faragha, kuna haki za ndoa. Kila mtu anaishi kwenye haki yake. Kwa hiyo mwenye haki, misingi yake ikiharibika, hana jinsi ya kufanya. Tulisoma ile kitabu cha Zaburi sura ya 11 mstari wa 3, anasema kama misingi ikiharibika, mwenye haki atafanya nini? Nikuulize wewe, manake kuna watu wanajiita wenye haki kwa sababu wameokoka, lakini kila mmoja anaishi katika haki ya Mungu, kwa sababu Mungu yeye ni mwamuzi, mtoa maagizo, mtunga sheria na mtoa sheria, na ametoa hukumu au yeye kama hakimu kwa ajili ya kila mtu. Kwa hiyo kuna haki ya mtu yeyote, kuna haki za kazi, kuna haki za biashara, kuna haki za maisha. Kila mtu anaitwa mwenye haki. Kwa hivyo jambo lolote lililopo kihalali kufuatana na sheria na misingi ya Mungu aliyoiweka kwa ajili ya kila mtu anayeishi. Mungu hana upendeleo, humlipa mtu sawasawa na haki yake. Kwa hiyo kila mtu anaishi kwenye haki. Nimesema hata mwizi ana haki yake. Huwezi kumpiga mwizi ukamuua au ukamchoma moto ukasema kwa kuwa ni mwizi. Inaitwa kuchukua sheria mikononi. Kuna vyombo vya dola vinavyoshughulika na maisha ya mtu au usalama wa raia. Ndio maana kiwepo kitengo cha polisi kinachoshughulika na usalama wa raia. Kwa hiyo tunaona kila mwanadamu anayeishi chini ya jua amepewa haki yake ya msingi ya kuishi. Hata kama mtu atazeeka afikishe miaka 200, hakuna mtu mwenye ruhusa ya kumuua eti kisa amepitiliza. Mwenye haki ni Mungu, na wewe amekufanya kuwa mwenye haki, ndio maana unapumua, unatembea, unafanya kazi unazozifanya. Mtume Paulo anaandika kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 10 Mstari wa 34 hadi 35 anasema, Petro akafungua kinywa chake akasema, hakika natambua ya kuwa Mungu hana upendeleo, bali katika kila taifa mtu amchaye na kutenda haki ukubaliwa na yeye. Kwa hiyo hii ni haki ya kila mtu, uamue kumcha yeye, utakubaliwa na yeye. Kama ukiamua kuishi katika maisha hayo unayoyaishi, hata kama mume atafundisha ukabetua midomo ukasema huyu bwana naye anatukataza sisi tuende kwa waganga, zamani kabla hajaja tuliishije? Lakini nataka nikwambie sasa, tambua haki yako kwamba wewe ni mwenye haki, lakini kila amchaye yeye ukubaliwa na yeye. Kama unataka kukubaliwa na Mungu ili misingi yako izidi kuwa imara, basi kubali kumcha yeye, kwa sababu Mungu ana upendeleo na yuko tayari kukuchukulia hivyo hivyo. Mungu huchukuliana nasi katika mazingira yoyote tuliopo, mawazo yetu ya kijinga tulionayo, ujinga wetu na upumbavu wetu tulionao, bado Mungu anatuangalia kama watoto wake, kwa sababu ni haki yako wewe uishi na ufanye maamuzi ya kuchagua kumcha yeye au kutokumcha yeye. Joshua anawaambia wana wa Israeli walipokuwa jangwani kabla hawajaingia au walipokuwa wameshaingia kwenye nchi ya ahadi, akasema chagueni hivi leo ni nani mtakayemchagua, mtakayemtumikia. Chagueni hivi leo ni nani mtakayemtumikia, miungu ya Waamori au miungu ya wenyeji wa nchi, au kumcha Mungu wa kweli aliyewatoa katika nchi ya utumwa. Akasema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Kwa hiyo wewe fanya maamuzi ili misingi yako iweze kuwa imara. Kwa hivyo, kwa kifupi, tafsiri ya mwenye haki ni mtu wa Mungu, ni mtakatifu, amefanywa kuwa mtakatifu, hafanyi, ajifanyi. Huwezi ukasema mimi ni mtakatifu kwa sababu mimi ninasali kanisa la Roma au nasali Pentekoste au mimi ni Mluteri au Muislamu. La hasha, tunafanywa, tunafanyika. Aliyetengwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Na hao ni watu wa Mungu ambao walitengwa wakaitwa Wakristo. Na hata ukiangalia asili ya Ukristo, watu walitengwa kwa sababu ya misingi waliokuwa wameisimamia. Watu waliwaona ni Wakristo, hao ni Wakristo, walifuata kama Kristo alivyokuwa, mafundisho yake, imani aliyokuwa nayo, maisha ya kujitoa, maisha ya utawa, maisha ya kujitoa dhabihu. Ndiyo maana ya Ukristo, maisha ya wokovu ya kutengwa. Unapookolewa maana yake unatengwa, unahesabiwa haki kwa njia ya imani. Na tumetengwa na ulimwengu wa uovu, ndio maana tunaitwa wana wa Mungu. Tunaitwa wana wa Mungu kwa sababu tumetengwa, sio sisi tumejitenga. Usijitenge wewe, utengwe, ufanyike kwa ajili ya kusudi maalumu, utengwe kwa ajili ya kusudi maalumu. Kwa hiyo mwenye haki ni mtu aliyetengwa kwa ajili ya kusudi maalumu la kiungu. Chanzo cha kuharibika misingi tatu. Chanzo cha kuharibika misingi ya mwenye haki. Mungu alipomuumba mtu alikuwa ni mwenye haki kabla ya uharibifu kutokea au uasi kutokea. Alikuwa na haki zote za kiungu zilizokuwa upande wake kwenye ile bustani ya Eden. Alikuwa na neno linaitwa kwa lugha ya Kiingereza free access, yaani unaweza kuingia popote, ukatumika, ukafanya chochote, ukala chochote bila kuwepo na misingi ya sheria. Kabla ya uasi au uharibifu hapakuwepo na sheria. Sheria zilitungwa baada ya anguko, na ndio maana shetani akawepo. Na shetani hakuwepo, alikuja kuwepo baada ya mawazo ya kupindua au ya uasi yaliyomuingilia ili afanane na Mungu, akapambana na yule aliyemuumba. Mwanadamu alipopoteza nafasi, shetani akachukua nafasi ya mwanadamu. Ndio maana alipoteza free access. Kwa hiyo tunaona Mungu alipokuumba wewe, alikuumba ukiwa mkamilifu, ukiwa mwenye haki.
Ulistahilishwa na ulikuwa kila kitu unaweza kufanya. Tulikuwa na uwezo wa kufanya vitu vikubwa. Wanyama hawakuwa na uwezo wa kuwala wanadamu. Hatukuweza kutawaliwa na kitu chochote, wala mapepo hayakuwepo. Lakini baada ya mwanadamu kuanguka au kuasi, akakosa free access. Tunataka watu leo warudi kwenye misingi ili waweze kuwa na free access, kuwa na uwezo wa kufanya vitu vya ziada kuliko walivyo. Ndani yako kuna nguvu kubwa itendayo kazi ndani ya maisha yako, lakini hujaweza kuitumia hata 0.1 au 0.005 bado. Lakini tukifika mahali tukaanza kutumia ile nguvu au ule uwezo ulioko ndani, baada ya kurudi kwenye misingi, dunia hii itakuwa ni hatari. Na ndio maana utakuta wenzetu hata kama hawana Mungu, lakini wanasimamia misingi iliyowekwa toka awali. Ndio maana mtu anaweza akafanya vitu vikubwa, akabuni viwanda, akamiliki vitu, akabuni kompyuta. Ule ni uwezo ulioko ndani ya mtu, kwa sababu ameshatambua haki yake, uwezo ulioko ndani yake na nguvu iliyoko ndani yako. Mimi kazi yangu ni kuamsha kile kilicholala, ili usiendelee kulala ukalaliwa. Ukipenda kulala utalaliwa. Sio mpango wa Mungu mwanadamu aishi chini ya miaka 70 au 80. Sio mpango wa Mungu. Utauawa, sio kwamba utakufa kwa sababu umetenda dhambi. Wakati unazunguka zunguka sehemu ambayo hujaambiwa kwenda, kama hawa nilivyokuwa natoa mfano, yule mwindaji maarufu sana alikuwa ananisimulia, anakuta watu wamekufa kule maporini. Ni kwa sababu watu hawakukaa kwenye nafasi zao. Aliyemwambia mtu aende porini, msitu mkubwa wa Kigosi au mamisitu makubwa, wewe una kibali cha kuinda, una bunduki, unaenda kupita msituni, unategemea nini? Kule kuna koboko, ni eneo lao, na wanaokwenda kule ni watu wa game, na wao wanakuwa na mavazi yao ya kuvaa kujikinga, na wanajua njia za kupita. Ukiona magonjwa yanakuandama, ukiona mateso yanakuandama, ujue kabisa kwamba misingi yako imeanza kubomoka. Utaniambia, Mwemezi, mbona ulikuwa unaumwa mafua unakohoa? Katika mazingira tulionayo, mwili kawaida huwa unaugua, na uwezo ukasema mwenye haki hawezi kuugua. Hata watakatifu waliugua. Kuna magonjwa ya mateso, kuna magonjwa yanayosababishwa na kiroho, magonjwa ya rohoni ambayo yanapelekea hatimaye ufe. Kuishi bila mateso au magonjwa au maskini ni vitu ambavyo vinategemea msingi wako. Na la sita, ulinzi wa kimungu pamoja na haki nyingi mbalimbali za mwanadamu za Mungu zinatakiwa kuwa ndani yako. Security, ulinzi ni wa kimungu ambao unatakiwa kuwa juu yetu. Mtume Petro aliandika, anasema tunalindwa na nguvu za Mungu baada ya kukaa kwenye nafasi. Kwa mfano, hata viongozi wanaolindwa hawezi kutoka akaanza kutembea kwa miguu barabarani akawaacha walinzi wake akategemea kwamba ataendelea kulindwa. Ni lazima akae kwenye protocol. Kuna itifaki inayomlinda, protocol inayomlinda. Mimi nikitoka kwenye ulinzi wa kimungu nitashambuliwa. Ndio maana tunapotengwa, nimezungumza hapo mwanzo, tunapotengwa lazima ukae katika kutengwa kwako, uendelee kuishi katika mazingira ya kutengwa kwako ili uendelee kulindwa. Mwanadamu alipotenda dhambi, misingi yake ikabomolewa au ikaharibika, akapoteza haki zake zote, akawa mateka wa Ibilisi. Nimetangulia kusema kwamba Ibilisi alichukua nafasi yetu, Akawa ndio mtawala wetu, akawa yeye ndio mwenye haki wa vitu vyetu. Na ndio maana unakuta kuna vitu vingi ambavyo shetani anavimiliki na vilikuwa sio vya kwake, kwa sababu tulishindwa kutambua nafasi zetu. Kila unachokifanya lazima kiwe ibada. Nyumbani ibada, kazini ibada, uko kwenye gari ibada. Sasa utasema sasa ibada nitakuwa naenda kutawaza au naanza kusujudu? Hapana. Moyoni umebeba nini? Umembeba nini? Akae ndani yake uzaa sana. Tunapofanya ibada, maana yake tumejitoa dhabihu, tumejitoa wakfu kwa Mungu ili yeye awe ndio chanzo cha mafanikio yetu, baraka zetu, huduma zetu, utumishi wetu, ndoa zetu, biashara. Kama wewe unafanya, kama wewe umeenda chuo, umesomea hicho unachokifanya, lakini Mungu hayumo ndani ya hicho unachokifanya na wala hakimtukuzi Mungu. Maana kumtukuza Mungu ndio ibada yenyewe. Yaani kile unachokifanya kinaleta utukufu kwa Mungu. Watu wanabarikiwa. Watu wanasema asante Mungu kwa ajili ya hiki nilichokipata. Asante Mungu kwa ajili ya kazi hii. Asante Mungu kwa ajili ya huduma hii. Asante Mungu kwa ajili ya biashara hii. Kama hakuna Mungu hapo ndani, maana yake umemwacha Bwana. Utakuwa fukara nyikani. Kufilisika kuna karibia. Unaweza kusema mimi siwezi kufilisika. Ngoja niwaambie wana wa Mungu, kuna watu hapa hasa wachimba madini walioko kwenye vijiji mbalimbali. Ukiwaona utafikiri hawana pesa, lakini nenda kwenye mabenki uangalie akaunti zao zinasoma nini. Kuna watu wana akaunti zao zinasoma bilioni 3, bilioni 4, bilioni 800 na kadhalika. Lakini ukiangalia maisha yao, kwa sababu wao wamezoea ndagu, hawawezi kufanya chochote. Hakuna mtu mwenye wazo, kwa mfano kama Ushetu au Msalala au Nzega, hakuna mtu mwenye wazo la kujenga chuo cha ufundi. Wengi watakimbilia kufungua mashule ya chekechea, English medium school na kadhalika. Hawa watoto mnapowaandaa kwenye English medium, mmewatayarishia nini ili waendeleze ule mwendelezo wa msingi walioupokea? Wakifika kule wanatupwa. Maisha ambayo wamefundishwa Kiingereza, mtoto anaongea Kiingereza, akitoka huko anarudi mtaani, hawezi kukitumia hicho Kiingereza tena kumsaidia. Maarifa yale walionayo, wanafundishwa Kiingereza kuwa kama wazungu, kuvaa kama wazungu, kuongea kama wazungu, kula kwa vijiko kama wazungu. Lakini baada ya hapo mtoto anaenda wapi? Wale watu ambao wana pesa huko wameziweka kwenye mabenki. Watu wa benki, msije mkanikoti vibaya mkanichukia. Ni lazima mtoe elimu kwamba msiwekeze pesa kwenye mabenki tu, wawekeze kwenye vitu ambavyo vinatoa elimu endelevu ambayo inaweza kusaidia ajira kwa watu wengine, na bado zile pesa ambazo zinatoka kwenye mabenki kupelekwa kwenye huduma kama hizo za vyuo, viwanda na kadhalika. Nashukuru Mungu watu ambao wana mawazo ya viwanda au vyuo, kufungua vyuo. Kwa sababu wewe ukirundika pesa, zile pesa unapoziweka benki, maana yake umeupa mtaji, umeipa benki mtaji, itakopesha. Sisi tunatafutwa kukopeshwa kwa sababu pesa hazina kazi, na pesa hazitakiwi zikae benki, lazima zipelekwe kwa watu wanaozizalisha. Kwa hivyo kama wewe unazalisha pesa alafu unaenda unaziwekeza, ni bora ungejenga chuo au ukajenga miundombinu fulani ambayo inaweza ikatoa ajira kwa watu. Na hii ni elimu nyingine ambayo watu wengine wangependa kuipokea, na wanaogopa kufilisika, kwamba wakitoa zile fedha wakajenga mashule watafilisika. Ajiri hata wazungu. Kuna watu hapa ni wakubwa walikuwa hawajasoma, lakini wameajiri wazungu na viwanda vyao vinaendelea kuwepo. Usirundike pesa benki ukadhani kwamba hutafilisika. Unaweza ukafilisika. Benki tu yenyewe inaweza ikafilisika na pesa zako zikaliwa. Kwa hiyo ni muhimu sana ukawa na vitu endelevu ambavyo unatakiwa kuvisimamia.